Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM waliojitokeza kumsikiliza kwenye viwanja vya makao makuu ya CCM mara baada ya kuchukua fomu za uteuzi wa urais, Dkt. Magufuli amesema anaamini katika kipindi cha miaka 5 ijayo Tanzania itakuwa nchi tajiri na itaanza kutoa misaada kwa nchi zingine duniani.
Bado kuna viporo vijini, wakina mama wanavyonyanyaswa mirathi yao. Matatizo hatujayamaliza. Matatizo ya ardhi bado hatujayamaliza. Bado kuna viporo vingi. Tumejitahidi katika kipindi cha miaka 5, mtupe tena katika kipindi kingine. Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tusibaguane, tumtangulize Mungu. Na siku zote tunapomtanguliza Mungu mambo yetu yanakwenda.
Umetupa heshima ya kutuamini kufanya kazi nawe bega kwa bega, lakini umetupa heshima ya kututendea mambo makubwa sana. Tulikuwa tunalia na vifo vya wanawake, Mheshimiwa Mwenyekiti, vifo vimepungua kwa kiasi kikubwa.
Katika hatua nyingine, Dkt. Magufuli amesisitiza kufanyika kwa kampeni za kistaarabu ili kuleta amani na utulivu, huku Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akisisitiza kuwa chama hicho hakina mpango wa kumwongezea Rais Dr. John Pombe Magufuli kipindi cha tatu cha urais.
Tusipoteze muda na maneno ya kejeli na mizaha. Sisi ni watu wa kazi kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Na wakati nilikuwa nafanya utani, leo natamka si utani tena. Mitambo ya ushindi imewashwa rasmi leo.
Awali Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan akichukua fomu za uteuzi wa urais katika ofisi za NEC, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage alitoa maelekezo ya fomu hizo. Rais Dr. Magufuli alisindikizwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa na aliyekuwa spika wa bunge lililovunjwa Mheshimiwa Job Ndugai pamoja na Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali aliyekabidhi barua ya kumtambulisha mgombea wao wa urais wa CCM kwa NEC. Zoezi la uchukuaji fomu za uteuzi wa urais linaendelea ambapo hadi hii leo tayari wagombea wanne wamechukua fomu hizo kwenda kutafuta wadhamini 2000 kwa Tanzania bara na visiwani. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliva Nyeriga, EATV saa 1. Wakizungumza mara baada ya kuchukua fomu hizo kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi NEC, wagombea hao wa urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 wamesema zoezi la kuwatafuta wadhamini watalifanya kiustaarabu bila malumbano.
Baada ya ukombozi wa Mwalimu Nyerere na baada ya kazi ya rais wetu aliyepo ambaye ameonyesha kwa kweli kapambana, sasa unakuja awamu nyingine ya sita ambayo ni ya ukombozi wa mwisho.
Tutakapopata ridhaa ya Watanzania tunakuja na suluhu la kuhakikisha Watanzania wanaboresha maisha yao kwenye kila nyanja, kuanzia elimu, kilimo, uchumi, afya.
UPDP ni safi na umoja daima. Kwa hiyo umoja ndio utakaotuwezesha sisi kupata kiti cha urais.
Kuhusu ratiba ya uchukuaji fomu kwa mgombea wa urais wa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo limebadilika kama anavyoelezea hapa mgombea wa urais kupitia chama hicho.
Tulikuwa tumepangiwa kuja jana saa 8:30, lakini kurugenzi ikasema tuje leo saa 5:30. Tulipofika leo saa 5:30, kurugenzi ilikuwa kwenye kikao muhimu sana ambacho baada ya kutueleza kwamba wana kikao kile na kutuomba tuvute subira ili baadaye waje kuja kutupa fomu hizi, hatukuwa na kigugumizi wala hatukuwa na sababu ya kukataa walichokisema. Tukasubiri, wameendesha kikao, kikao kimekwisha.
Wakitoa maelekezo ya utoaji wa fomu hizo na masharti yake, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi NEC na mkurugenzi wa uchaguzi wamesema zoezi hilo linazingatia haki kwa vyama vyote kulingana na sheria za uchaguzi zinavyoelekeza.
Baada ya kurejesha fomu zenu, itabainika kwamba mnazo sifa zinazokidhi uteuzi wenu, mtateuliwa.
Mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuridhia na kukiri kwamba mtayaheshimu Maadili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, yale ambayo vyama vyote vilisaini tarehe 25 Mei.
Katika zoezi la uchukuaji fomu, mgombea wa chama cha Sauti za Umma SAU alikuwa kitofauti, maana aliingia peku katika ofisi hizo na kufanya ibada nje ya jengo la NEC. Hadi kufikia leo tayari vyama 7 vya siasa vimechukua fomu NEC za uteuzi wa kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ikiwa ni siku tatu tu tangu kuanza kwa zoezi hilo. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1. Zoezi hilo lililoanza wiki iliyopita na kufikisha idadi ya vyama 12 ambavyo tayari vimechukua fomu hizo. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi NEC Jaji Semistocles Kaijage amevitaka vyama vya siasa kuzingatia maelekezo ya sheria yanavyotolewa na tume ili kuepusha migongano.
Na endapo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheria ya Taifa ya Uchaguzi itabainika kwamba mnazo sifa za kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itawateua.
Lakini hawa wadhamini lazima wawe wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pia huko mtakakopita kuwachukua hawa wadhamini, mtakwenda kwa wasimamizi wa uchaguzi kwa ajili ya kuthibitisha kama kweli wako kwenye daftari katika maeneo haya.
Kwa upande wao, wagombea wa urais chama cha Ukombozi wa Umma Hashim Rungwe na Khalfan Mohamed Mazrui wa UMD kwa pamoja wanaelezea kilichosukuma kugombea urais na wanaamini wanatosha kutatua shida za wananchi.
Kwa hiyo mimi naona hawa watoto wetu tusikae tu tunawaambia mbona wewe umefeli, mbona wewe umefeli. Mimi nitawaandalia ubwabwa. Hela wanazo, si mnalipa kodi. Bahari, yani si mfereji ule, ni mfereji mkubwa wa upande huu kutoka kule mpaka kule, mfereji unapita. Watu wa huku watatengeneza nani yao ya kwenda na huku watafanya na taratibu zao za kwenda. Maboti yatapita hapa, atakwenda kule, atachukua watu na kila kitu. Haya maboti, mameli yatapita, atachukua mizigo na vitu vya kawaida.
Zoezi la uchukuaji fomu za kuwania kuteuliwa kugombea nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 28 linaendelea tena wiki hii kwa wagombea wa urais katika ofisi mpya NEC jijini Dodoma. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1. Idadi hiyo ya wagombea imeongezeka leo baada ya vyama vitatu vya siasa kikiwemo chama cha kijamii CCK, chama cha wananchi CUF pamoja na chama cha NCCR Mageuzi. Baadhi ya wagombea wamejinasibu kwa kusema kuwa wanaweza kuliongoza taifa vizuri pindi watakapokidhi vigezo vya sheria vilivyowekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na kupewa ridhaa na Watanzania.
Chama chetu ni kujenga hoja, hatutukani mtu, tunajenga hoja, tunatazama hali halisi ya wananchi, maisha yao yalivyo. Na haya nayokueleza sio kwamba nayazua, ni kwenye takwimu za serikali.
Tunajenga miundombinu rafiki na ya viwango tangu zahanati mpaka hospitali ya rufaa, vikiwa na vitendea kazi na wafanyakazi wenye juzi stahiki kwenye elimu na afya. Na mwisho, wajibu wa kusomesha watu na wajibu wa afya ya watu wake ni taifa lenyewe. NCCR Mageuzi inakwenda kufanya hivyo.
Maelekezo ya NEC kwa wagombea wa kiti cha urais yamejikita kuwataka kuzingatia sheria.
Unazo nakala 8 za fomu namba 10 ya kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi. Vivyo hivyo, mkoba huo una kajitabu, lakini kajitabu muhimu kenye maadili ya uchaguzi.
Zoezi la kuchukua fomu za kuwania kuteuliwa kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu 2020 inaendelea kwenye ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kulingana na ratiba ilivyo. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.
Na kisha ya nyie wagombea kuwasilisha kwenye tume fomu hizo za uteuzi, na tume ikishazipitia na kujiridhisha kwamba kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheria Ya Taifa ya Uchaguzi mnazo sifa za kuteuliwa kwa nafasi ya kiti cha urais na makamu wa rais, basi mtateuliwa.
Matarajio yetu, kwanza tuna kazi kubwa ambayo iko mbele yetu ya kutembea mikoa 10 ya Tanzania nzima, Zanzibar miwili, bara 8 kwa ajili ya kutafuta wadhamini. Baada ya hapo, tutakavyomaliza zoezi la udhamini, tutaleta fomu zetu tena tume hapa, tutarudi, alafu tutasubiria kama tumeteuliwa na tume, ndipo tutakapoanza mchaka mchaka mzima.
Safari ya kuelekea tarehe 28 Oktoba imeanza rasmi kwa kukabidhiwa fomu za uteuzi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 25 ya mwezi huu tutafanya jitihada ya kutembea nchi nzima kupata wadhamini 2000 katika mikoa 10 ya nchi hii ili kutimiza matakwa ya sheria ya taifa ya uchaguzi na kanuni zake.